Swadakta wapenzi watazamaji, karibu Molok DCC Nipashe. Mimi ni Sadala Stella, tayari kuwatokea habari kemkem kuhusu mnyama punda. Punda ni mnyama tangu jadi anatambulika na kuheshimika kutoka jamii mbalimbali kuwa na manufaa mengi. Mbali na kuwa na nyama inayoliwa na wafugaji wachache, maziwa yake yanaaminiwa kuwa ni dawa ya magonjwa mengi sugu. Pia mnyama huyo ana umuhimu mkubwa wakati wa kusafirisha. Wafugaji wanapohama wakati wa ukame kutoka mahali pamoja hadi pengine, watoto wachanga pamoja na wazee wakongwe ambao hawawezi kutembea mwendo mrefu huwekwa mgongoni mwa punda na kubebwa hadi tamati. Hata hivyo, wakazi wa Mogotio wameanza kukumbwa na hofu kuwa idadi ya punda wameanza kupungua kwa haraka. Hii ni kutokana na biashara ya kununua punda iliyonoga mjini humo. Kwa sasa bei ya ngozi ya punda inanunuliwa kwa bei ghali kushinda bei inayonunuliwa punda mwenyewe. Biashara hii iliyoletwa na Wachina imesababisha wizi wa punda kuongezeka. Punda wanaibwa na kuchinjwa kwa sababu ya ngozi yao. Wengine wameanza kutia sumu kwenye sehemu ya kunywa maji ili punda wafe, mwishowe wachume ili wapate ngozi yake ghali mno. Sasa wacha tupate mengi kutoka kwa mwanahabari mwenzangu aliyepata fursa ya kuzuru kaunti ya Baringo. Masi, unanipata?
Naam, nakupata vizuri Bi Stella hapa hivi niko katika kaunti ya Baringo. Acha tupate maoni kwa wakulima. Kwa majina unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Kelelia, natoka Mawei.
Wewe ni mfugaji wa punda?
Na mimi ni mfugaji wa punda kabisa.
Una punda wangapi hivi?
Niko na punda wa sita.
Punda imekupa faida ipi tangu uanzishe ufugaji huo?
Unajua mimi ni daktari wa mitishamba sasa na natumia kubebea hadi town ndo niende niuze nipate pesa.
Ishawahi kupa gharama?
Naam kabisa, kwa sababu inataka kudungwa mara tatu kwa mwaka moja. Na pia nyasi inakula vizuri ndo ishibe ndo iweze kubeba mizigo. Na pia maji inataka kukunywa vizuri. Na pia naitia daktari sasa inanikula pesa, lakini nashukuru Mungu amenipea hiyo punda.
Na unawapa maoni yapi kwa wananchi?
Naambia wasidharau hiyo mnyama kabisa kwa sababu inawasaidia. Unajua mnyama ni mzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi naitwa Mama Kanono na natoka Mawe.
Wewe ni mkazi wa huku?
Eh.
Tangu uanzishe ufugaji wa punda, wakati punda ni mgonjwa unafanyaje?
Namuita veterinary akuja amtibu kwa nyumbani. Najua inanikula pesa sana.
Unampa mizigo kiwango kipi?
Asipeangi hii mingi sana, napeanga yeye mahindi gunia 2.
Kama punda anapoenda mtoni, mitungi ngapi unampa?
Mitungi 2 ya 20 liters.
Na ni maoni yapi unawapa wanaotamani kuifuga huyu punda?
Wacha kutesa punda, najua natesa sana karibu inakufa. Juzi nilipata ingine imekonda karibu inakufa bana. Mpaka nikasaidia.
Shukrani kwa maoni yako Mama Kanunu. Kwa majina unaitwa nani, unatoka wapi?
Naitwa Mzee Kibara.
Unatoka wapi?
Natoka hapa tu hapa inaitwa Molok.
Je, umewahi kumbwa na wizi wa punda?
Eh, ndio.
Lini hivi?
Ilikuwa last week.
Je, umewahi tumia punda kwa manufaa ya nyama?
Haya, hapana, hiyo kwa Mungu alinipea hiyo saa mimi nachunga kulingana na Mungu yenye aliniambia.
Na unawapa maoni yapi kwa wananchi?
Mwachane kutesa tu hiyo mnyama. Hiyo mnyama ni mzuri sana lakini watu wanaona kama ni mbaya. Unapata mtu anapiga teke. Karibu ingie msituni. Sasa mimi nasema tu mwachane kutesa hiyo punda.
Shukrani kwa maoni yako. Kuanzishwa kwa kiwanda cha kununua na kuchinja punda katika kaunti ya Baringo imesababisha punda wengi kuuliwa. Sasa wakazi wanataka kiwanda kisifunguliwe tena na pia leseni yao wapokonywe ili kuokoa punda. Kinokot Masi kutoka Molok DCC, kaunti ya Baringo. Studio kwako Stella.
Asante Masi. Watazamaji wangu, ni hayo tu kwa sasa, sina mengi ila kuwatakia siku njema. Kwaheri.